Katika kuiishi slogan ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kazi iendelee, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Mwalimu Onesmo Buswelu ameiendeleza kwa kufanya ziara katika vijiji vilivyopo mwambao mwa ziwa Tanganyika katika halmashauri ya wilaya Tanganyika, lengo kutuma salamu za Rais Samia Suluhu Hassan juu ya kazi kubwa anayoifanya katika wilaya hiyo, na wakati mwingine mlazimu kulala huko ili alfajiri na mapema kazi iendelee. Ziara yake kata ya Ikola inamfikisha asubuhi katika shule ya msingi Shukula na kushuhudia mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa unaojengwa kwa nguvu za wananchi. Kisha yeye pamoja na msafara alioambatana nao wanaungana na wananchi pamoja na mafundi kwa kuchanganya zege pamoja na kusogeza matofali eneo la ujenzi.
Mwaka 2021 kwa michango ya wananchi pamoja na tofali. Tofali walifyatua wananchi kwa awamu ya kwanza, lakini pia na awamu ya pili wamefyatua tofali. Tofali hizo bado hazijafika. Lakini pia kuna mkono wa jimbo ambapo ulichangia tofali 150, lakini pia kuna mapato ya ndani ambayo shilingi milioni 1 imeweza kuhusika.
Kiuchache mradi wa shuleni unaendelea vizuri, pia tumechangia mchango mara kadhaa. Namshukuru Mheshimiwa Diwani mtendaji kwa kupata mradi hapa shuleni. Nazungumzia kuhusu chakula hapa shuleni kama vile mwenyekiti wa bodi wa shule ya msingi Shukula. Chakula wanachangia vizuri wazazi. Pia wanakunywa watoto uji muda saa 4.
Napenda kumpongeza Mama Dr. Samia Suluhu kwa kazi anayoifanya. Kwa upande wa elimu, upande wa afya, tumeona ametupendelea sana wananchi. Na leo hii katika tarafa hii ya yetu ya Ikola hii, jamani, tarafa yetu ya Karema ametupendelea sana, katuletea majengo mazuri ya shule za msingi. Shule za msingi Ikola nipo shule nzuri sana. Shule ya msingi nani hapa Shukula ipo nzuri sana. Kwa hiyo jamani, tunatakiwa tumpongeze sana Mama Samia. Mama Samia ametupendelea kwa upande wa elimu, upande wa afya, hatuna shida yoyote. Leo tuna jengo la mama na mtoto katika kata yetu ya Ikola, ambayo ile jengo likiisha kina mama hatutopata shida sana katika operation, katika uzazi hatutopata shida.
Na hapa watoto wanasema asante Rais Samia kwa kuwaona na kuanzisha shule katika eneo ambalo pengine halikudhaniwa siku moja pangekuwa na shule. Zaidi watoto hao walilazimika kutembea umbali mrefu kuifata elimu. Pamoja na yote, Buswelu amemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika kupeleka fedha katika shule hiyo ili kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mwalimu na kuiagiza wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya Tanganyika kufikisha maji katika shule hiyo.
Tunamtaka mkurugenzi alete fedha. Haya tunayoona kwamba yale meusi meusi, tunaona meusi yaligeuka wote. Yale meusi mnaona ameweka makaratasi. Viwango vya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kama tunavyoona pale, ni aluminium. Tunaelewana? Viwango vya Dr. Samia Suluhu kama tulivyoona ni aluminium, lakini mle nimeona kuna masinki ya vyoo. Ni ya wapi hayo mtendaji? Ni ya vyoo vya nani? Natoa siku 10 yao yameshawekwa kwenye vyoo. Hatuwezi kununua yale tukayaacha pale. Tuko sawa sawa? Nimezunguka madarasa yote pale, nimeona mle kuna vyakula safi sana, nimeona vyakula vya wanafunzi safi sana, nimeona magunia ya mahindi yako pale, lakini nimeona vyoo vimekaa mle. Yale ni madarasa ambako tunategemea kule darasani tukute kuna madawati, tukute kuna meza ya mwalimu, tukute kuna madaftari ya watoto wanasoma, sio kukuta masinki ya choo yamewekwa mle. Yale tunataka tuyakute yako chooni yanatumika. Mheshimiwa Rais aliona kiu ya hapa watu hawana maji, kawaletea maji. Leo tunakwenda kuchota maji kwenye visima, hapa haiwezekani. Kwa hiyo tumtake RUWASA ndani ya siku 3 maji yanatoka hapa. Ndani ya siku 3 maji yanatoka hapa. Hatuwezi kujenga mradi hapa tukatoka tukitega mgongo maji hayatoki, hapana.
Au ninyi mnataka maji yaendelee kutotoka? Tunataka maji yatoke, watoto hawa wanywe maji safi na salama. Tunataka maji yapelekwe mpaka kwenye vile vyoo vya watoto. Wakienda kule kurekebisha tai, kurekebisha vilemba, alafu wakute sasa maji hapo, maji safi ambayo watayatumia kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametaka. Hapa Mheshimiwa Rais ametaka, ameleta maji yapo, ameleta shule ipo, tunabakiza kumalizia kuleta umeme hapa.
Kero ya maji na barabara viliibuka karibia kila eneo la mkutano lililopita, ambapo kuhusu maji, afisa mtendaji wa kijiji cha Kasangantongwe Regina Cipriano anasema changamoto ya maji kutotoka ni kukatwa kwa bomba na watu wasiojulikana, huku kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Tanganyika akiwaondoa hofu kuwa katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali imetenga milioni 475 kwa ajili ya barabara ya Ikola Isengule Kasangantongwe pamoja na barabara ya Ikola Center.
Na sehemu nyeti ni mbili, shuleni, zahanati. Tuliambiwa kwamba wazazi kuenda kufua nguo alizifungua mtoni ni kero, lakini mahajau leo maji yamesha katika. Ni nini?
Nilikuwa naomba hao waheshimiwa watengeneza barabara wajaribu kwanza, wao wanachukua tathmini ya barabara kwamba barabara hii wakati wa masika huwa inakuwa na changamoto gani. Lakini sasa wao wanakuja wanatengeneza barabara kwamba sisi tumemaliza, lakini inapofika masika inakuwa shida. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Aka kanjia aka kanatakiwa, tunaomba baba, kanatakiwa kachukue mawiki 4 au 5 kaishe aka kanjia.
Nadhani changamoto ya maji ipo na inafahamika kwa sababu magati yanayotoa maji ni magati mawili tu. Gati moja la shule ya msingi, lingine la hapa juu. Lakini maji ambayo hayapatikani maeneo ya Kabambani, changamoto iliyopo kule ni bomba linalotoa maji eneo la tenki kusafirisha kwenda eneo la Kabambani, lile bomba lilikatwa. Inavyosadikika ni wananchi walikata, japo hatukumbaini ni nani, ambapo sasa utaratibu uliokuwepo ni watu wa RUWASA kuleta bomba la chuma ili kuepusha hatari hiyo ya watu kuweza kukata tena. Wanaposema anasema ni wafugaji walifanya kile kitu, kwa sababu eneo la bomba lililokatika ni maeneo ya pale darajani. Kwa hiyo utaratibu wa maji ya kule ndo uko hivyo unafanyika. Lakini magati mengine ambayo hayatoi maji, mkandarasi bado mradi wake haujakamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitakiwa aendelee kutekeleza, lakini mpaka dakika hii bado. Lakini mchakato uliopo ni yeye kuja kukamilisha magati ya maji ambayo hayatoki.
Kabla ya uongozi wake tulikuwa na bajeti chini ya milioni 600, lakini mpaka sasa bajeti imeongezeka zaidi karibu mara 10, tuna bilioni 3 na milioni 200. Lakini pia katika mwaka wa fedha 24/25 tunamshukuru tumepata fedha ya barabara ya Ikola Isengule Kasangantongwe na pamoja na barabara ya Ikola Center, jumla ya milioni 475, ambapo mpaka sasa taratibu za manunuzi zimekamilika. Mkandarasi alikuwa amepatikana wa kwanza, lakini ikatokea changamoto ya kuja kusaini mkataba. Kwa hiyo mpaka sasa atachukua mkandarasi wa pili ambao taratibu za manunuzi zinaendelea. Kwa ndani ya siku 14 kuanzia leo taratibu za manunuzi zikikamilika, mkandarasi atakuwa amefika hapa kwa ajili ya kuja kuanza kazi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ametembelea mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Kasangantongwe, ambapo afisa mtendaji wa kijiji Regina Cipriano anasema kukamilika kwa zahanati hiyo kutawaondolea adha wananchi ambao wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 15 kufata huduma za afya.
Kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kupunguza vifo vya akina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Pia mradi utasaidia wakazi wapatao 3715 ambao wanatembea umbali zaidi ya kilomita 15 kufuata huduma za afya katika kijiji cha Isengule na kituo cha afya Ikora. Baada ya kuona uhitaji wa zahanati ya kijiji cha Kasangantongwe, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika katika bajeti ya mwaka 23/24 ilitenga fedha na kuwasilisha katika kijiji chetu kiasi cha shilingi milioni 30 ili kutekeleza mradi huu. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Kasangantongwe unahusisha ujenzi wa majengo mawili, ambapo ni jengo moja litoalo huduma kwa wagonjwa wa nje na jengo la pili litatoa huduma za uzazi wa mama.
Baba na mtoto. Hadi sasa kijiji kimepokea shilingi milioni 30.
Na hapa mkuu wa wilaya anatoa siku 7 bomba lililokatwa liwe limeunganishwa na kuahidi kuwa serikali ya Rais Samia imetenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara za Ikola.
Kazi yenu ni moja tu, ni kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninyi mnafahamu, yawezekana toka ilijengwa barabara hii miaka ambayo hata ninyi hamuikumbuki, haikuwahi kupata fedha tena, si ndio? Si ndio? Lakini leo inapata fedha karibia milioni 500. Ukiwa na milioni 470 unakuwa na hizo si karibia milioni 500. Ninyi mnaouza mpunga huku, hem jaribu kuibadilisha uwe mpunga, utapata magunia mangapi? Mna store ya kuweka hapa?
Miradi mingine aliyotembelea ni ujenzi wa zahanati ya Itunya pamoja na kufanya mkutano wa hadhara katika kijiji hicho kabla hajafungua mafunzo ya jeshi la akiba.
Heshimuni maeneo ya kilimo, heshimuni mashamba na mazao ya wakulima. Kama ambavyo wakulima, hakuna mkulima anaondoka kwenda kulima kupanda mahindi kwenye zizi la ng'ombe la mfugaji. Yupo? Hakuna. Hakuna mkulima anayetoka akaingia kwenye zizi la mifugo usiku akaanza kukata mikia ng'ombe yote. Hayupo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Kutoka hapa mwambao mwa ziwa Tanganyika, halmashauri ya wilaya Tanganyika, mkoa wa Katavi, mimi ni Aidan Felson na hii ni The Katavi Independent.